Watoto wanakaa chini. Nikasema Mbeya mjini watoto wanakaa chini. Sasa mimi sio mtu wa kulalamika, ni mtu wa kazi. Sema kazi. Tumeshapeleka pale madawati 50. CCM oye! Huu ni muda wa hesabu. Anayekwambia naomba miaka 5 tena, muulize ulifanya nini? Mimi Tulia nakuja kwako kwa mara ya kwanza kuomba kura, mziki wangu Iganjo unaujua. CCM oye! CCM oye! Mambo yako mengi, nimetaja hiyo mifano, lakini tunafahamu watoto wetu hapa wako wanaosoma shule yetu ya msingi Uyole, wapo hawapo? Shule ya msingi tumeshapeleka pia madawati 50 shule ya msingi Uyole. Leo tumesema tunaongea habari za hapa Iganjo, tutaongea habari za shule zile ambazo watoto wetu wa Iganjo wanasoma. Hatukuletea stori za tumefanya nini Nzovwe, kule wanasikia za kwao, sema za kwao, kwa sababu tunazo nyingi. Sisi ni watu wa kazi, sema kazi. CCM oye! CCM tuna hoja, wao wana vioja. CCM oye! Kwa hiyo ndugu yangu, nikisema hivi, shule yetu ya msingi Ijombe inazo changamoto, tutashughulika nazo, uniamini, kwa sababu kazi imeanza. Sema kazi imeanza. Na hata kule ilikuwa hujanipa mziki, umeshafika hapa. Safari hii wana Iganjo tunachagua mbunge wa kujiongoza. Sema mbunge wa kujiongeza. Kwa nini mbunge anajiongeza? Kwa sababu yeye hasubiri kukinga bakuli, akikutana na changamoto analala nayo mbele. Sio unakuta watoto wanakaa chini, unataka na wewe usubiri bakuli, unasubiri bakuli, jiongeze bwana wewe. Watoto watakaa chini mpaka lini? Iganjo hatutaki watoto wakae chini, tunataka madawati, lete hesabu. CCM oye! CCM oye! Niende kwenye eneo letu la sekondari. Shule yetu ya hapa, tunayo shule yetu ya Hayombo sekondari ina changamoto za madarasa, na mimi nafahamu diwani amenieleza pale, mmeshachanga sana kwenye hiyo kazi. Nikisema hivi, chagua Tulia, madarasa pale yakamilike, kwa sababu kazi imeanza. Sema kazi imeanza. Tunayo hapa shule ya sekondari ya jirani Mpankumbi, watoto wetu si wapo wanaosoma kule? Kule tumeshaanza kazi. Sema tumeanza kazi. Tumeshapeleka kule mifuko 100 ya simenti, tumeshapeleka kule mabati, tumechanga. Je, wapo watoto wetu hapo wanaosoma Iduda? Wapo hapo Iduda? Tumeshapeleka masinki 26 kwa ajili ya vyoo vya kisasa, mifuko 100 ya simenti na mabati. CCM oye! Tunakuambia hivi, tukija Iganjo tutakueleza Iganjo tumefanya nini. Na hapa unanisikia nikisema Iganjo tumefanya nini? Kwa nini tunasema Dr. John Pombe Magufuli kwenye eneo la sekondari? Yeye ameshatoa zaidi ya bilioni 13 ili watoto wetu kwenye shule za sekondari wasome bila kulipa ada, ikiwemo shule yetu ya sekondari hapa. CCM oye! Hebu nione mikono ya watu wanaonielewa. CCM oye! CCM oye! Nimetaja mifano michache kwenye elimu, lakini Mwanaiganjo, tuelewane vizuri. Safari hii tunataka hoja, sio tu hoja, hoja za maendeleo.
Ndio.
Hatutaki matusi. Watoto wetu wadogo wako hapa wamekuja kusikiliza mama lao anasema nini. Na mimi kama mzazi siwezi kusimama hapa watoto wangu wajifunze tabia mbaya kwangu, nataka wajifunze tabia nzuri. CCM oye! CCM oye! Usipeleke mtoto wako, usiruhusu mtoto wako kwenda kwenye mkutano ambao watu wanadharau, watu wanatukana, watu wazima na wao wana watoto nyumbani, wanafungua vinywa vyao, wanawaruhusu vijana wao kutukana wazazi wa watu wengine. Haiwezekani, haiwezekani. CCM oye! Nione mikono ya Iganjo wanaosema tunasukuma nje, watu wanaotukana ni kutanua. CCM hoye! Tunataka hoja za maendeleo. Niende kwenye afya, kwenye eneo la afya humu pia yamo yamejaa tele. Naenda haraka kwa sababu ya muda, na nimesema hapa Iganjo tunazo hoja nyingi.
Lakini utapita dada.
CCM hoye! Hapa Iganjo tunatumia kituo chetu cha afya Igawilo. Mbunge wa kujiongeza alishapeleka pale mashuka, alishapeleka kitanda cha kujifungulia wanawake. CCM hoye! Ni muda wa hesabu, ni muda wa hesabu. Sema hesabu. Tueleze umefanya nini, sio unatuletea story. Iganjo hatutaki story. CCM hoye! Ndugu zangu, tunaposema umchague pia Dr. John Pombe Joseph Magufuli, milioni 550 zimeshashuka pale. Mmeona majengo yakitengenezwa, kituo chetu cha afya kinaenda kuwa hospitali ya wilaya. CCM hoye! Ikishakuwa hospitali ya wilaya, padogo hapo ndugu zangu, tumesonga sana. Sema tumesonga sana. Ni muda wa hesabu. Tukisema mchague Magufuli tunakwambia amefanya nini mwana Iganjo.
Vinaonekana.
Tukisema mchague Tulia tunasema amefanya nini mwana Iganjo. Hatuleti utetezi, huu sio muda wa utetezi, ni muda wa hesabu. Hesabu ya kazi ulizozifanya.
Waambie dada.
Ukitoka hapa kwetu Igawilo unaelekea kwenye hospitali nyingine, maana wako watu wengine hapa ugonjwa wao unaweza wasitibiwe vizuri hapo, ama kukawa na changamoto kubwa zaidi, wanahitaji wataalamu zaidi. Akitoka hapo anaenda hospitali yetu ya mkoa. Hospitali ya rufaa ya mkoa iko pale Forest. Nani anaijua? Nione mikono.
Dada tunaijua.
Hospitali yetu ile pia imeboreshwa sana huduma, wataalamu. Lakini pamoja na hayo, mkuu wa mkoa alituita tukachangie viongozi wote, jamani, tulipata barua kwenye eneo la afya tuko vizuri. Sema tuko vizuri. Tumejipanga kuhakikisha huduma za afya Mbeya mjini zinakaa sawa. Lazima mchague Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Dada umeelewa tu.
Ameanza atamaliza, ameanza atafanya nini? Hospitali yetu ya kanda ya rufaa na yenyewe iko hapa hapa Mbeya mjini. Tunapata huduma sasa hivi pale hata ambazo ilikuwa tunapata kutoka hospitali binafsi. Asikudanganye mtu eti yeye ndio kafanya, uwezo huo hana, hela hana, zote ni za chama.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.